Assalamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Data Sports TV, hakika no bla bla. Mimi ni Yusuf Katalambula, nipo hapa kukujuza, kukukumbusha na kukuelimisha kuhusiana na kile ambacho amekipanga CAF Champions League, hasa katika eneo zima la zawadi ambazo watazipata washiriki wa michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kwa maana ni pesa kiasi gani ambacho atakipata bingwa, atakachokipata yule ambaye atashika nafasi ya pili, lakini vipi atakaishia robo finali, na je wale ambao wataingia hatua ya makundi watapata kiasi gani cha pesa. Lakini pia maswali yamekuwa mengi sana ambayo tunakutana nayo huko kwenye comment. Wengi wanauliza inakuwaje timu inafika robo, timu mbili zote zinafika robo finali, lakini katika viwango vya CAF mmoja anakuwa nafasi ya 6, mwingine nafasi ya 13, mwingine nafasi ya 8, inakuwa kuwa vipi? Sasa hapa nitakuelimisha na kukujuza hizi pointi wanazigawa vipi, lakini je, mgawanyo wa pesa umekaa vipi? Young Africans yeye anashiriki michuano ya CAF Champions League, lakini Simba Sports Club anashiriki CAF Confederation Cup akiwa na Coastal Union, huku Young Africans akiwa na Azam FC katika michuano ya CAF Champions League. Sasa twende sambamba tuanze kuangalia michuano ya CAF Champions League, mgawanyo wa pesa umekaa vipi, alafu pia tutaangalia CAF Confederation Cup mgawanyo wa pesa umekaa vipi, alafu mwishoni kabisa nitakujuza ni jinsi gani ambavyo wao wanazigawa hizi pointi. Lakini acha nikupe kitu kimoja ambacho wengi mnajiuliza, hizi update tunazipata vipi za Data Sports TV? Pita katika peji zetu za Instagram pamoja na Facebook, tunatumia datasports_tv, alafu kule utatufollow then utaendelea kupata update mbalimbali. Lakini pia hapa wewe subscribe tu, alafu tulia uendelee kupata madini mbalimbali ya kimichezo. Twende sambamba kwenye kile ambacho nimeintroduce hapo awali kuhusiana na mchakato wa pesa umekaa vipi katika michuano ya CAF Champions League. Bingwa wa michuano hiyo anapata dola za Kimarekani milioni 4 sawa na shilingi bilioni 10.4 za Kitanzania. Atakayeshika nafasi ya pili, kwa maana yule ambaye atafungwa katika fainali hiyo, atapata dola za Kimarekani milioni 2 sawa na shilingi bilioni 5.2 za Kitanzania. Wale ambao watacheza nusu fainali watapata dola za Kimarekani milioni 1.2 sawa na shilingi bilioni 3.1 za Kitanzania. Lakini wale ambao wataishia hatua ya robo fainali watapata dola za Kimarekani 900,000 sawa na shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Lakini wale ambao kwenye hatua ya makundi watafika ama watashika nafasi ya tatu katika makundi yao ya CAF Champions League watapata dola za Kimarekani 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Lakini wale ambao watashika nafasi ya nne katika kundi lao la CAF Champions League watapata dola za Kimarekani 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Kwa maana hiyo basi, ukiingia hatua ya makundi alafu ukashika nafasi ya tatu na nafasi ya nne, wewe utapata shilingi bilioni 1.8 alafu utaaga mashindano. Lakini wale ambao watashika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili watapata bilioni 2.3 alafu watasonga mbele kuingia hatua ya robo fainali. Sasa Young Africans na Simba Sports Club msimu uliopita walichukua bilioni 2.3 kwa hatua ya robo fainali ambayo wamefika wao. Kama wangevuka kuingia nusu fainali wangepata tena bilioni 3.1, kwa maana unazijumlisha, unaichukua ile pesa ya robo fainali ya bilioni 2.3 alafu ya nusu fainali bilioni 3.1, kwa maana unapata bilioni 5.4. Ukivuka tena kuingia fainali ukashika nafasi ya pili inaongezeka tena bilioni 3.2, kwa maana unajumlisha. Ukiingia fainali bilioni 10 unajumlisha, mwisho wa siku unajua ndani ya michuano yote. Kwenye fainali ukiwa bingwa umepata bilioni 10, lakini bado una pesa ya hatua ya nusu fainali na robo fainali. Hivi ndivyo ambavyo ipo katika michuano ya CAF Champions League. Sasa twende kujua michuano ya CAF Confederation Cup. Huko utamkuta Coastal Union pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bingwa wa michuano hiyo atapata dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4 kamili. Hii ndio hela ambayo atapata bingwa. Lakini yule ambaye atakuwa amepoteza mchezo wa fainali, kwa maana tunamuita run up ama atakayeshika nafasi ya pili, atapata dola za Kimarekani milioni 1.4 sawa na shilingi bilioni 3.6 za Kitanzania. Yule ambaye atacheza nusu fainali ama wale ambao watashiriki nusu fainali watapata dola za Kimarekani 600,000 sawa na shilingi bilioni 1.5. Na wale ambao watacheza robo fainali, kwa maana wale ambao katika makundi yao watashika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, watapata dola za Kimarekani 300,000 sawa na shilingi milioni 780 za Kitanzania. Sasa wale ambao watashika nafasi ya tatu na nafasi ya nne kwenye makundi yao ya CAF Confederation Cup, hapa kidogo kuna utofauti. Nisikilize kwa makini hapo. Yule ambaye atashika nafasi ya tatu atapata dola za Kimarekani 200,000 sawa na shilingi milioni 520. Lakini yule ambaye atashika nafasi ya nne atapata dola za Kimarekani 100,000 sawa na shilingi milioni 660. Kwa maana hiyo basi, kwa michuano ya CAF Champions League nafasi ya tatu na nafasi ya nne watapata pesa sawa. Lakini huku kwenye CAF Confederation Cup kuna utofauti. Yule ambaye atashika nafasi ya nne pesa yake haifanani na yule ambaye atashika nafasi ya tatu. Kwa maana hiyo basi katika makundi ya CAF Confederation Cup kutakuwa na mpinzani mkubwa sana, kwa sababu kila mtu anaepuka kushika nafasi ya nne. Lakini huku kwenye CAF Champions League ushindani utakuwepo mkubwa, lakini kunaweza ikatokea delay kwa sababu yule ambaye atashika nafasi ya tatu anajua kabisa atapata sawa na yule ambaye atashika nafasi ya nne. Sasa tuhame hapo kwenye masuala mazima ya pesa ama zawadi, twende kujua pointi wanazigawa vipi. Haiwezekani mtu unashiriki michuano ya CAF Confederation Cup, mtu anashiriki CAF Champions League, lakini mwisho wa siku yeye anakuwa juu yako kwenye zile rank za CAF. Sasa twende kujua ama nikutoe matongotongo yaliyokuwepo machoni mwako ambao anakufanya wewe ushindwe kuona vizuri. Tuanze na CAF Champions League. Ukiwa bingwa unapata pointi 6. Lakini ukishika nafasi ya pili, kwa maana ukipoteza kwenye fainali, unapata pointi 5. Ukifika hatua ya nusu fainali unapata pointi 4, na ukifika hatua ya robo fainali unapata pointi 3. Ukishika nafasi ya tatu kwenye grupu lako unapata pointi 2, na ukishika nafasi ya nne unapata pointi 1. Kwa maana hiyo basi, hii wanachukua kila baada ya miaka 5. Kwa maana kuanzia sasa tulivyo 2024 unarudi hadi 2023, unarudi hadi 2022, unarudi hadi 2021, unarudi hadi 2020, mpaka pale ambapo itatimia miaka 5. Alafu wataangalia ushiriki wako wa CAF Champions League, ulikusanya pointi ngapi ngapi? Kwa maana zile pointi zako ndo ataziweka pale, wanachukua na timu nyingine pale, ndipo ambapo atapatikana nane mwenye pointi nyingi atakaa nafasi ya kwanza, anayefuata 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 mpaka huko chini. Kwa maana hiyo basi, mwaka ukipinduka, zile pointi zako ambazo ulizipata pengine labda 2020 huko wanazitoa, wanachukua mwaka ambao unaofuata kwa kwenda kwa miaka mitano mitano. Hii kwa CAF Champions League. Sasa twende kujua CAF Confederation Cup nao wanagawa vipi? Bingwa anapata pointi 6. Tofauti na kule Champions League, bingwa anapata pointi 6, huku bingwa anapata pointi 5. Lakini yule runner-up, kwa maana yule ambaye atashika nafasi ya pili atakayepoteza mchezo wa fainali atapata pointi 4, na wale ambao watashiriki hatua ya nusu fainali watajikusanyia pointi 3. Wale ambao watacheza robo fainali watajikusanyia alama 2, na wale ambao watashika nafasi ya tatu kwenye makundi yao watapata alama 1. Sasa yule ambaye ataburuza mkia kwenye nafasi ya 4 Atapata alama 1.5 ambayo ataenda kujumlisha na alama ambazo atakuwa amezipata katika miaka 5, na hapa ndipo ambapo yeye mwenyewe atajua tu ameshika nafasi ya ngapi kwenye ranki za CAF. Hivi ndivyo ambavyo hivyo. Sasa wewe ambaye pengine una swali unajiuliza ama kuna sehemu hujaelewa, dondosha komenti yako hapo chini, tutakuwa kwanza ama tutakuwa haraka sana kukujibu kile ambacho umejiuliza. Lakini kama maswali pia yatakuwa mengi, basi tutakuja na video nyingine kuonyesha mchanganuo zaidi kwa kutumia Macboard ama kwa kutumia kifaa chochote ambacho utakuwa ukiona live, vile ambavyo sisi tumekuwa tukifanya hivyo na baadhi ya wachambuzi ambao tupo nao, kina Kadlisen Mulo, kina Geoffrey Mwamnyanyi na wengine wengi ambao mnaona kupitia hapa Data Sports TV. Hakika imani yangu umenielewa vizuri sana. Mimi ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Hakika no bla bla. Pengine labda unajiuliza na kuaje mwanafamilia wa Data Sports TV? Wewe tu subscribe afu bonyeza alama ya kengele, unakuwa tayari umejiunga nasi kuwa mwanafamilia wa Data Sports TV. Wailalika masalam.